Lakini pia nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Maji pamoja na wasaidizi wake wote kwa kazi kubwa ambayo wanafanya hasa katika upelekaji wa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni siku chache tu zimepita toka Mheshimiwa Waziri aje kwenye mkoa wetu wa Songwe na amekuja pale Mlowo, ametupatia mradi mkubwa wa shilingi milioni 601. Mheshimiwa Waziri, nitumie nafasi hii kwa niaba ya wananchi wenzangu wa kata ya Mlowo kukushukuru sana. Lakini pia tunafahamu kwamba kwenye mkoa wetu wa Songwe tunao mradi mkubwa sana wa maji, kwa maana kutoa maji kwenye mto Momba kuyasambaza kwenye mji wa Tunduma, mji wa Vwawa pamoja na mji wa Mlowo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niombe Mheshimiwa Waziri kwamba kwenye bajeti ya mwaka jana alituahidi kwamba mradi huo ungeanza mwaka, lakini mpaka sasa hivi mradi huo haujaanza. Niombe sana Mheshimiwa Waziri mradi huo uanze kuanza. Lakini sote tunafahamu kwamba azma kubwa ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejionyesha kwa namna ambavyo anavyotafuta fedha na kuzipeleka kwenye miradi mikubwa ya maji. Na miongoni mwa wizara ambazo Mheshimiwa Rais amepeleka fedha nyingi ni wizara hii ya maji. Kwa hiyo lazima azma hiyo njema ambayo anayo iendane sambamba na kuondoa vikwazo vyote ambavyo vinaweza vikachelewesha azma ambayo anayo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivyo kwa sababu miongoni mwa matatizo makubwa ambayo tunayo kwenye Wizara ya Maji, na niseme kwamba ni jambo ambalo bado halijachukuliwa, halijapewa umuhimu na wizara, ni swala la upotevu mkubwa wa maji. Na hii ni changamoto hata ukiangalia Mheshimiwa Waziri kwenye ripoti ambayo imetolewa ya EWURA mwaka 2021 imeonyesha namna gani ambavyo mamlaka mbalimbali za maji hapa nchini zina kiwango kikubwa sana cha upotevu wa maji. Hali hiyo inasababisha kwamba wananchi wanakosa maji, lakini vile vile serikali inapoteza mapato mengi kutokana na tatizo hilo la kuto kudhibiti hali ya upotevu wa maji katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia ile ripoti ya EWURA, na sisi tunafahamu kwamba kiwango cha kimataifa cha upotevu wa maji ambacho kinakubalika duniani kote ni 20%. Lakini mamlaka nyingi za maji hapa Tanzania zimevuka hicho kiwango cha 20%. Nikianza mamlaka namba moja ambayo inaongoza kwa upotevu mkubwa wa maji ni mamlaka ya Mbozi kwenye mkoa wa Songwe, mkoa ambao mimi natoka. Na ile ripoti imezungumza kwamba kwenye mji wa Vwawa pamoja na mji wa Mlowo ndiko kwenye changamoto kubwa sana ya upotevu wa maji. Na ukiangalia kwenye hii miji mikubwa ndiko ambako shida ya maji ni kubwa sana. Hata huo mradi ambao tunauomba wa kutoa maji Momba ni kuja kukava hili gepu la changamoto ya maji katika mji wa Tunduma, mji wa Vwawa pamoja na mji wa Mlowo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu moja wapo kubwa ni uchakavu wa mabomba. Na ninaamini kwamba hiyo changamoto haiko tu kwenye mkoa wa Songwe, ni nchi yote. Kuna uchakavu mkubwa sana wa miundombinu. Lakini ukiacha kwenye halmashauri hiyo ya Mbozi, kuna mkoa wa Arusha, wao upotevu wa maji ni 51%, Dar es Salaam 39%, Lindi 37%, Mwanza 36%, Moshi peke yao ndio wako kwenye 20%. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachotaka kusema hapa ni nini? Ni lazima sasa serikali kwa maana ya Mheshimiwa Waziri uje na mkakati madhubuti wa kumaliza tatizo la upotevu wa maji katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Waziri, umesikiliza michango ya wabunge. Wabunge wote wameonyesha namna gani ambavyo kwanza tunakuamini na tunajua kwamba wewe ni jembe kweli kweli. Kama Mheshimiwa Waziri umeweza kudhibiti mabomba ambayo yanapaa usiku na sasa hivi yanatoa maji, mimi naamini Mheshimiwa Waziri huwezi kudhibiti, huwezi kushindwa kukabiliana na tatizo la upotevu wa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nitoe ushauri katika maeneo, nitoe ushauri wangu katika maeneo machache. Ushauri wangu wa kwanza, niombe sana Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa hii ni bajeti mpya, jambo la kwanza ambalo nataka nishauri Mheshimiwa Waziri, kuwe na ajenda maalum ya kudhibiti swala la upotevu wa maji. Niombe wizara ibebe jambo hili kama ajenda ili fedha za serikali zisipotee, lakini vile vile wananchi wapate maji kwa wakati na ile azma ambayo Mheshimiwa Rais anayo ya kumtoa ndoo mwanamke kichwani iweze kutekelezwa. Lakini jambo la pili, nataka nishauri wizara ifanye utafiti wa kina nchi nzima ili kuweza kubaini maeneo yote ambayo yana uchakavu wa mabomba ya maji. Mimi naamini wakishafanya ripoti, wakishafanya utafiti, kwa sababu tayari tunao taarifa ya EWURA, itasaidia sana kuweza kujua ukubwa wa tatizo ni uko vipi na wizara iweze kujipanga kuweza kukabiliana na hiyo changamoto. Lakini jambo la tatu, ni shauri wizara itenge bajeti maalum kwa ajili ya kukarabati miundombinu yote nchini Tanzania. Katika hotuba yako Mheshimiwa Waziri umetaja miradi mikubwa mbalimbali.
Ambayo mmeifanya na ambayo mnaenda kuifanya kwenye mwaka huu wa fedha. Miradi hiyo tukiendelea kutenga, tukijenga miradi mikubwa ya maji, kama hatutengi budget kwa ajili ya kukarabati miundombinu ya maji, bado tatizo la maji litabaki pale pale. Kwa hiyo niombe tuanze kutenga budget ili tuweze kuzisaidia zile mamlaka ambazo zinashughulika na matatizo ya maji katika mikoa yetu. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Waziri, nadhani ni wakati mwafaka sasa tuhame kwenye mfumo wa kutumia bili za maji. Wabunge tumekuwa tukishauri sana kwa miaka mingi kwamba tuanzishe luku za maji. Kwani Mheshimiwa Waziri, changamoto ya kuwa na luku za maji ni nini? Kama kwenye umeme tumefanikiwa, kwa nini kwenye maji tushindwe? Leo hii kuna changamoto kubwa sana, wananchi wanalalamika, kwanza wanabambikiziwa bili za maji. Leo hii kuna taasisi zina madeni makubwa ya maji. Mwarobaini wa haya yote ni sisi kuwa na luku za maji. Kama ambapo tuna luku za kwenye umeme, tuwe na kwenye luku za maji. Mimi naamini hili likifanikiwa, Mheshimiwa Waziri, tutaondoa tatizo kubwa la ukosefu wa maji na changamoto kubwa ya fedha za serikali kupotea. Lakini lingine ni kupongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa sababu watumishi wako huko mikoani wana imani kubwa sana na wewe. Na mimi kwenye mkoa wangu wa Songwe mara zote nikiongea na watumishi kwa maana ya mameneja wale wa mikoa, mameneja wa wilaya, mara zote wananiambia kwamba Shonza, tunaomba pamoja na yote jamani, msiache kumpongeza Mheshimiwa Waziri wetu, msiache kumshauri kwa sababu jamaa anafanya kazi kubwa sana. Ndio kauli yao siku zote. Kwa hii inaonyesha watumishi wako kule chini, Mheshimiwa Waziri, wana imani kubwa sana na wewe. Lakini na mimi nikuombe jambo moja, wanazo changamoto kubwa ikiwepo changamoto ya ukosefu wa magari. Leo hii unakuta mabomba yamepasuka sehemu, kuna changamoto sehemu, lakini wanashindwa kufika kwa sababu hakuna magari. Na hivi juzi kuna mtumishi mmoja wa wizara amefariki kwa sababu ya kukosa nani? Usafiri. Kwa mimi nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, ulichukua hili katika bajeti yako ya mwaka huu, ununue magari kama ambavyo wamefanya kwenye elimu, kama ambavyo wenzetu wa TARURA ambavyo wamefanya na kwenye afya. Mimi naamini hata kwenye Wizara ya Maji unaweza kuwapatia vitendea kazi. Lakini la mwisho, kwa sababu tunajua kwamba wewe ni mtu wa kazi, mimi nikuombe tu, tumekuwa tukikuona mara kwa mara ukishughulika na wakandarasi na mameneja ambao hawafanyi kazi yao ipasavyo. Nikuombe Mheshimiwa Waziri uweke target kwamba kigezo mojawapo cha mtu kuwa promoted kwenye kazi yake ni kudhibiti tatizo la upotevu wa maji.